Red carpet, moja kati ya watu ambao wamepita ni Mbeya Boy. Unapozungumzia watu mashuhuri kwa mkoa wa Mbeya, huwezi kumsahau Mbeya Boy. Brother, habari ya kwako?
Safi, ni aje mzee?
Safi kabisa.
Kama kawa.
Wewe ni mtu maarufu sana kwa Mbeya ambaye sasa hivi unatamba na Mbeya Stand Up Comedy. Leo usiku wa tuzo unategemea kitu gani?
Nategemea kitu kikubwa na nimefurahi sana kwa sababu mimi naipenda Mbeya na napenda kusapoti mkoa wangu. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kusapoti mkoa wangu kwa vinavyofanyika ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Ndio maana niko hapa. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwa mara ya kwanza nadhani imekuwa ni tuzo ambazo zimeandaliwa na Films kwa wasanii ambao unajua hapo katikati kidogo walikuwa hawajafanya vitu chochote ambacho kilikuwa kinawashirika kama wao wako Mbeya. Kwa hiyo kwa wao pia hii kwao ni kama ni platform kubwa, na wasiache kuendelea kufanya kwa sababu wanaendelea kupeana motisha kama watu wenye sanaa katika jiji letu la Mbeya.
Neno la kwako ambao unatoa kwa serikali ya mkoa wa Mbeya, kwa sababu hii ni mara ya kwanza. Je, pengine kama Mbeya Boy ambaye unafanya ma event yako, unatamani kitu gani kifanyike kwa Mbeya zaidi?
Ya, nimefurahi, lakini pia hata nilikuwa natamani kwenye categories zetu hizi ambazo wamezifanya hata wachekeshaji wangekuwepo. Sasa pia mimi nipo kwa ajili ya kuisupport Mbeya kwenye tasnia sanaa ya comedy, lakini pia nilikuwa natamani hata wangekuwa kwenye fashion wangekuwepo, lakini pia hata comedy pia na yenyewe ingekuwepo kwa sababu na wenyewe pia ni sanaa ya uigizaji. Kwa hiyo ingekuwepo hii pia ingekuwa ni nzuri pia kwa upande wao. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana na naipongeza sana serikali yetu ya Mama Samia, lakini pia na uongozi mzima wa mkuu wa mkoa kushirikiana na hiyo jambo kwa sababu ni support kubwa sana kwa upande wao. Mimi nimefurahi sana, lakini pia waendelee kusupport pia hata vipaji ambavyo kama sisi leo tuna comedy pia unaweza wakasupport pia na kwa upande wetu. Kwa hiyo ikawa ni kwa ajili ya kupush pia sanaa.
Maswali mengi sana watu wanajiuliza ni kwa nini Mbeya Boy sasa hivi ume keep busy sana kwenye mambo ya stand up comedy. Nini ambacho umekiona?
Siri kubwa kwanza nimeona niseme ni kitu ambacho saizi kinapendwa, kipo kwenye trending Bongo, nje hata na nje ya Tanzania. Kwa sababu gani nasema? Sasa hivi watu wengi wana stress na mtu ananunua smartphone ili amuone fulani akicheka, Eliud akicheka, sijui nani akicheka. Kwa hiyo hivyo pia vimefanya pia mimi mwenyewe niingie kwenye tasnia nikiamini kuwa ni lengo langu mama pia kwa mwaka toka mwaka 2021 nadhani ilipokuwa inaanza hii kitu kwa ukubwa na kuamini jamani, na pia Mbeya tuna vipaji vingi vya comedy, lakini pia ikizingatia pia wasanii wengi wa comedy ambao katika jiji letu la Mbeya wengi wanatokea jiji la Mbeya. Kwa hiyo hicho ndio kilikuwa kikubwa sana. Kwa nini na sisi Mbeya tusiwe na platform yetu ifanye vizuri? Ikionekana ingali leo hii kuna watu wanafanya kwenye mastaji makubwa ni watu wa Mbeya wanafanya huko, na sisi pia tuwe nayo, tuendelee kuwapa furaha watu wana Mbeya kwa ukubwa kabisa, tukiamini kuwa Mungu ametupa kicheko.
Kwa mara ya kwanza ulijisikiaje baada ya mtu ambaye wewe umempika Koi Mzungu alimuona na sasa hivi tunazungumzia ni mtu mwingine kabisa? Watu ambao unawapika inaonekana kabisa kwamba unawapika katika mikono salama.
Nashukuru, na imekuwa ni interview ambayo ni ya kwanza kuliongelea hili swala na naliongelea kwa mambo mawili. Yule dogo alikuwa anajitambua nini anakifanya, na alisema bro, ninaamini platform yako ndo ambayo itanifanya niende sehemu. Yeye ndo aliongea. Wakati pia ananifuata alikuwa na nia ya dhati kutoka moyoni kwa kile kitu ambacho alikuwa ananiamini. Chochote unachofanya kwenye maisha yako ushakuwa na nia ya dhati kutoka moyoni na kuwa na imani napo sehemu ambapo upo, bro, unatoboa. Kwa hiyo hilo ndio ilikuwa kitu cha kwanza kwa yule dogo ambacho tunambo appreciate ni nidhamu. Aliamini bro, hiki kitu mimi ndo naamini kabisa, hapa ndo nitakapoanzia mguu wangu wa kwanza. Ndo namshukuru Mungu pia.
Nikikurudisha nyuma kidogo, mmoja kati ya watu wako wa karibu sana, hapa namzungumzia Dr. Nyakara, alishai kuzungumza kwamba Mbeya Boy hata akifanya Mbeya stand up comedy hawezi kufanya kama ambavyo anafanya yeye, kwa sababu unawatumia watu ambao kawapika Dr. Nyakara. Lakini hapa juzi alikuwa na show yake, lakini story ambazo zinaendelea chini kwa chini ni kwamba show yake ilibuma, kwa sababu ukipita kwenye mitandao hakuna kitu ambacho tumekiona kikiposti baada ya show. Kwako kama Mbeya Boy unazungumziaje? Yule ni mpinzani wako, mfanyabiashara mwenzako pia.
Siwezi kuliongelea hilo, lakini watu wao watakuwa na majibu hayo, ila mimi naweza niseme platform yangu ni platform yangu mimi. Siwezi kuongeza platform nyingine sababu mimi nafanya kitu ambacho nakiamini na nipo hapa kwa ajili ya kufanya hicho kitu kwa ajili ya kusupport wana Mbeya, sio kwa ajili ya maslahi yangu. Hata ukiangalia show zangu zote tunafanya sisi, tunaangalia namna gani tunawatoa watu stage moja kwenda stage nyingine. Tuna platform hizi ya kufahamika na watu, tunatamani pia watu waone hichi kitu tulichonacho sisi, basi tuwasogezee watu tulionao. Kwa hiyo mimi sielewi nini ambacho kinaendelea kwenye show yake, wala sikuelewa kama kwa kuna show. Kwa hiyo hata hilo pia nashindwa kulijibia moja kwa moja bro. Yeah.
Tarehe 31 Mbeya inasimama tena na Mbeya Stand Up Comedy.
Yeah, hayo ndo maneno.
Kitu kutoka kwa Mbeya Stand Up Comedy, tumejipanga vipi sasa?
Hii itakuwa ni kubwa kwa sababu nimeshafanya event ambayo ilifanyika hapa. Tulijaza ukumbi watu wakashindwa kukaa, lakini bado naendelea kulifikiria nichukue ukumbi mkubwa.
Yaani watu wajae mpaka wasimame. Kwa hiyo watu wategemee makubwa kutoka Mbeya Stand Up Comedy, tukiamini kuwa Mungu ametupa kicheko na palipokuwa na amani Mungu yupo. Kwa hiyo tunaamini kabisa tutaijaza Tugembe tarehe 31.
Sasa hivi tumtegemee surprise gani kudondoka Mbeya?
Natamani sana surprise zile za watu wa Mbeya ambao wanachekesha kwa wale kwenye platform yangu, ndio lengo langu la msingi. Sana sana ndio kitu ambacho natamani sana nikiweke, kwa sababu natamani sana kuwaona yani comedian wetu wa Mbeya ambao huwa tunawapandisha mara zote, ndio ambao tunatamani siku moja wasimame wao tu. Kama wanatoka nje basi watoke wachache. Hicho ndio kikubwa sana ambacho nakipigania.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Okay. Bwana, huyo ndio Mbeya Boy mwenyewe. Itakumbukwa pia tarehe 31 mwezi wa 3 Mbeya inasimama tena kwa mara nyingine tena kwa upande wa Mbeya Stand Up Comedy. Oh yeah.